Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim waktafa atharahum ila yaumiddin wa ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, tulikuwa bado tupo katika umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikielezea hasara za wale ambao hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tukaona hadithi katika hiyo hadithi kwamba watu watakuwa ni kana kwamba wametoka katika mzigo madamu tu katika jilisa yao wakiwa hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutaelezea baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, bali maulama wametunga vitabu, wajuzi wa dini wametunga vitabu wakielezea faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sisi tutaelezea baadhi ya faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hichi kipindi chetu cha atharu al-adhkar wa dua, athari za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia athari za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika miongoni mwa faida kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwekea ulinzi kutokamana na shetani. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na atamkinga kutokamana na shetani. Imma shetani huyu awe ni shetani wa kibinadamu au ni shetani wa kijini. Allah subhanahu wa ta'ala anamuepusha na hawa mashetani wa aina mbili, kwa sababu shetani amegawanyika, kuna shetani wa kijini, lakini pia kuna shetani wa kibinadamu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anakuweka mbali na kukuepusha kutokamana na huyu shetani. Pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema au amesema, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu karim, yule ambaye atakuwa ni mwenye kujiweka mbali na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye atakuwa ni mwenye kujiweka mbali na mwenye kujiepusha au na kupuuzia utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala nuqayyid lahu shaytana, basi mtu huyu tunakuwa tunamjalia anakuwa na shaytani. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala utakapopuuzia ukajifanya huoni utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana unajiweka mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unautaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuqayyid lahu shaytana, mtu huyu tutamjalia yeye shaytan, fahuwa lahu karin, basi yeye shaytani huyo kwake yeye wanakuwa ni kama marafiki, kwa maana unapoenda yupo pamoja Sheikh. Kwa hii ni hasara, ndani yake kuna hasara, lakini pia kuna faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuweka mbali na kukukinga na sheitani. Na ukiupuzia utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia sheitani, kwa maana anakupa sheitani wako, unakuwa na sheitani karibu pamoja. Fahuwa lahu karin, basi kwa mtu huyu ambaye amtaji Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni kama rafiki, yani kwa maana sehemu yoyote ambapo upo, basi unakuwa na shetani lako ambalo linakuelekeza katika, linazidi kudidimiza katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala hataweza kujiweka mbali na shetani, hataweza kukaa mbali na shetani, hataweza kuiepusha nafsi yake na shetani isipokuwa pale ambapo atakuwa ni mwenye kukithirisha na mwenye kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni miongoni mwa faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ewe ndugu yangu, endelea kuwa pamoja nami ili kufahamu mengi yanayopatikana katika athari za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia katika athari za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khaira.
Wa barakallahu fikum. Tukutane siku nyingine katika kipindi chetu hichi ili tuweze kufaidika pamoja insha Allah. Allah ajalie haya ambayo tunayasikia katika mizani ya mema yetu insha Allah.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.